Tulifanya tathmini yetu ya mwaka 2015, mbali na kuangalia masuala ya watoto kusoma na kufanya hesabu, tukaona labda tuangalie pia swala la afya kwa watoto. Sasa tukaangalia tena, je, familia gani zina uwezo wa kupata milo mitatu kwa siku? Tukakuta ni 50% ya familia za Kitanzania tulizotembelea ndio wana uwezo wa kupata milo mitatu kwa siku, lakini pia tulikuta 3.8% wanakula mlo mmoja tu kwa siku. Na katika takwimu zetu tukaona kwamba ni 23% tu ya shule za Tanzania ambazo tulitembelea wanaotoa chakula kwa watoto. Na chakula sio labda pilau, sijui nini, saa ingine kikombe cha uji, lakini tunasema ni chakula, angalau mtoto anapata kitu tumboni ili aweze kusoma akiwa hajisikii njaa, kwa sababu vitoto vidogo vina miaka 9, 10, vikisikia njaa vinalala na kusinzia hata darasani. Kama watoto wengine wana hali mbaya ya lishe, hiyo ya ukondefu, ufaulu wao uko vipi shuleni? Watoto wale ambao wana ukondefu uliokithiri, kwa mfano kwenye somo la Kiswahili, 46% waliweza kufaulu majaribio yetu ya Kiswahili ambayo yako katika ngazi ya darasa la pili, ukilinganisha na 65.8% ya watoto ambao hali yao ya lishe iko vizuri. Takwimu tulizonazo zinaonyesha kuna mahusiano kidogo, kwa sababu ukiangalia 46% mpaka 65.8% kuna utofauti hapo ambao unatuonyesha kwamba watoto wakiwa hawana lishe vizuri, concentration yao na kuweza kufanya vizuri inaweza ikawa sio sawa sawa na wale ambao wana hali nzuri ya afya. Kwa hiyo nadhani serikali inatakiwa ifanye jitihada ya kuielezea vizuri hii dhana nzima ya elimu bure, kwamba ni kitu gani serikali inatoa na ni kitu gani haitoi, ili wazazi na wadau wengine waweze kujadili namna gani ya kuweza kuchangia kama ilivyokuwa zamani, ili watoto waweze kupata chakula.